Siombe unampa mtu umbea kwenye simu, alafu unampa umbea simu yake asikii vizuri, simu yake ina shida.
Kumekucha.
Unajua hapo vibe la umbea linakuwa linapungua. Yes, asikii vizuri. Mwishoni vibe la umbea linapungua, unaanza kumuelekeza kwa kina. Inaendelea asikii vizuri, unakuwa umuelekezi sasa, unaanza kumkaripia. Kabla hujaendelea na kukumbusha bet na Helabet. Helabet wanakuambia mkeka ni wako, odds ni zao, ushindi ni wako. Helabet wana odds za uhakika, wana ofa kibao. Unachelewa nini? Cha kufanya, ingia kwenye bio yangu, tafuta link ya Helabet, ingia ujisajili, uanze kubeti na Helabet. Muda ndo huu. Watu wanapiga hela kutumia Helabet. Unaona? Unampa mtu umbea kwenye simu, unaenda na munkari wa umbea kweli. Munkari uko juu wa umbea. Ila ule mtu simu yake mbovu hakusikii vizuri. Mwisho sasa vibe la umbea linapungua, unaanza kumuelekeza kwa kina sasa. Asikii tena. Umbea vibe linapungua, unaanza kumkaripia. Unaanza unampigia mtu simu ya umbea. Mama Juma kwema? Kwema. Shoga yangu, si nimepita pale mtaa wakati pale kwenye guest si. Sina ni baba Ashirafu ndugu yangu kafumaniwa guest nje magandiana shoga yangu. Mwenzako unasikia? Unasema? Yaani nimepita kwenye ile guest ile nimekuta na new baba Ashirafu fumanizi wamegandiana na mchepuko, kumbe kaekewa tego na mke wake. Miata unasema simu sikusikii vizuri. Yaani wewe baba Ashirafu unamjua? Ndio namjua baba Ashirafu. Baba Ashirafu sasa pale gesti nimemkuta na mchepuko, alikuwa kafumaniwa kagandiana, kumbe kaekewa tego na mke wake. Baba Ashirafu kafanyaje? Wewe usitoelewa nini? Baba Ashirafu si unamjua? Ndiyo na hapo nakusikia, namjua. Nimepita pale gesti, Baba Ashirafu kagandiana na mchepuko, kumbe kaekewa tego na mke wake. Baba gesti Baba Ashirafu mwisho napo sikusikii shoga yangu. Wewe hiyo simu kwanza umenunua wapi bwana? Baba Ashirafu wewe unamjua? Ndiyo namjua. Sasa nimepita pale gesti kaekewa tego, yani kagandiana na mchepuko, kumbe kaekewa tego na mke wake. Shoga yangu hii simu sio na nini. Wewe sikia. Hebu kanunue simu. Ya, mtu gani huyu?